Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Hayo yamebainishwa Julai 20 mwaka huu 2024 na Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Daktari Doto Biteko, wakati akifungua kongamano la kwanza la kikanda kuhusu maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 jijini Mwanza. Pia kongamano hilo ni sehemu ya zoezi la ushirikishaji wadau na ukusanyaji wa maoni ya dira na makongamano kama hayo na mbinu nyingine zinazotumika kukusanya maoni ya wadau, kwa mfano simu za mkononi, tovuti na mahojiano ya ana kwa ana katika ngazi ya kaya.
Tunaandaa dira ya wananchi, si dira ya serikali. Maana kunaweza kukatokea mchanganyiko wa watu kuamini hii ni mali ya serikali na si mali ya wananchi. Likifanyika hilo jambo litakuwa kosa kubwa. Wananchi watajitenga na dira hiyo, watamsubiri serikali afanye mambo yake, halafu wao wadai matokeo. Mheshimiwa Rais amesema hapana, twende tukaandae dira ya wananchi, wananchi wenyewe waamue Tanzania wanayoitaka miaka 25 inayokuja. Miaka 25 inayokuja lazima wananchi washirikishwe. Sasa ziko faida za kuwashirikisha wananchi. Moja, wananchi ikiwa watashirikishwa kwenye jambo hili ama kwenye mchakato huu, itajenga uaminifu na kukuza hisia za umiliki, yani ownership, kwa wananchi na wadau katika dira ya maendeleo. Watajiona ni sehemu ya mchakato na dira inawahusu. Lakini mbili, itahakikisha dira inaakisi maono ya pamoja ya wananchi na makundi yote ya kijamii, kwa sababu wote watakuwa wameshiriki. Tatu, tutajenga umoja wa kitaifa na makubaliano ya nchi kuhusu vipaumbele tunavyovitaka. Lakini tutaongeza na kuchochea ahadi na ushiriki wa wadau katika kutekeleza sera muhimu na mageuzi kwenye nchi.
Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo amesema ameagiza maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 na kusisitiza ushirikishwaji wa wadau wote muhimu ndani na nje ya nchi ili kupata maoni kwa ustawi.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, katika habari ya ushirikishwaji tunakusanya maoni kwa njia mbalimbali, lakini takriban tano. Kwanza, wananchi walipewa namba ya simu waweze kutoa maoni yao kwa njia ya ujumbe wa simu, na mpaka tarehe 24 Juni mwaka 2024 watu 1,054,362 walishatoa maoni yao. Bahati mbaya katika eneo hili waliochangamka zaidi ni wanaume. Asilimia 70 ya watu milioni 1 na zaidi waliotoa maoni yao kwa njia ya ujumbe wa simu ni wanaume na asilimia 30 pekee ni wanawake.